Asante sana mwanahabari wetu Shadrack kwa taarifa yako safi. Tunazidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, ikiwa sasa tunataka kuangazia masala mengine kando na masala ya korona. Wakazi wa Lilongwe, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia kuumizwa na harufu mbaya ya sumu inayotoka kutoka kwa kampuni iliyo mkabala na shule moja ya umma. Wakazi hao wanadai kuwa kampuni hii imekuwa ikichoma vitu vya gesi kali. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa hiyo.
Moshi mkali na harufu ya kemikali kutoka kwa kampuni hii ya gesi kwa jina la Signboard katika mtaa huu wa Lilongwe umeamsha jazba kwa wakazi wa eneo hili, huku wengi wakidai kuwa kampuni hii imechoma kemikali mwendo wa asubuhi, hali iliyosababisha kubadilika kwa mazingira kutoka Lilongwe hadi Magongo kulingana na wakazi.
Ilikuwa saa 3:30 nilianza kuhisi harufu mbaya kutoka dukani kwangu. Nikawa najiuliza ni nini. Sasa nilipotoka nje ya duka nikapata kijana akiniambia kwamba kuna ile kampuni pale, unaona ile mnara inatoa moshi, hiyo ndio inayotoa hiyo harufu na huwa inachoma masumu. Sasa mimi nilipokuja nikapata kwa hii kampuni vijana wamesimama tayari hapa. So kidogo kidogo nikapata mlango na inavunjwa kwa sababu ile nguvu ambayo wananchi walikuwa wameudhiwa nayo. Sasa mimi nilipoingia, unajua sasa ilibidi niende direct kwa ile generator yenye inachoma hizo sumu. So nikawaambia kwamba zimeni hiyo kitu, wakazima. Kidogo kidogo yule mwenye alikuwa na yuko control akatoroka.
Mazingira kwenye kampuni hii ni ishara tosha kuwa moshi wa kemikali unaotoka hapa ni sumu kwa vilivyo hai, wengi wakitaja kupatwa na madhara ya kiafya, huku wasiwasi mkubwa ukielekezwa kwenye shule hii ya msingi ya Parents Hope Academy. Tetesi zinasema kuwa baadhi ya wanafunzi katika shule hii wametapika kutokana na harufu na moshi uliotapakaa.
Tutesa muda mwingi sana hapa ndani, analeta kemikali kali zinachomwa, muona. Kando ya hii kampuni yake anapochoma hizi kemikali, kuna watoto wetu wa shule wanasoma pale, muona eh? Ile harufu inayotoka pale ni nzito, hata ingawa kama mama mwenye, tuseme kwa mfano kama mama mjamzito, ile harufu haimfai, aidha mimba inaweza katoka ama mtoto ule tumboni akafanyaje, akadhurika, muona. Tumejaribu kuongea naye lakini hatusikii. Kila kukicha tunaambiwa gari za polisi zinaingia hapa zinachukua pesa wanaondoka.
Bio hazard. Hazard, something is hazardous to human, why impose? Sasa bwana, we have the national government. Huh? Huh? We have the national government. The national government is going through everything because the president vowed and took an oath to protect the life of Kenyans, the lives and property of Kenyans. That's what the president did on his oath. Sasa saa hii kuna certain smell ilikuja asubuhi, unaweza shangaa ni nyama mbovu ama ni nyama inachomwa ama ni nyama unakula kwa meza, you can't describe. Huh? And we are unaware of that smell because hatujaisikia.
Kutaka kujua ukweli wa madai haya, nilimtafuta mwalimu mkuu wa shule hii kwa jina Ahmed Kibwana, lakini aliogopa kuongea na runinga ya Boss sababu alihofia usalama wake kutoka kwa mwenye kiwanda.
Hii ni sumu gani yenye mnachoma? Akaniambia hii ni ethyl mercaptan. Kusema tu kweli, hii kitu ki Google saizi ni sumu. Ni sumu ambayo tayari miaka iliyopita huko US ilikuwa imebaniwa kwamba isiwahi chomwa, imeua watu, inadhuru watu, hata unaweza enda koma kwa muda polepole.
Aidha, wakazi wameomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda kuingilia kati swala hili kwa maana afya zao ziko katika hatihati.
Vile twaomba mheshimiwa, mambo kama haya anajua, kwa sababu inafanyika eneo ambaye yeye yuko anajua. Kivyovyote vile ajaribu venye yeye tutetea hayo mambo. Mambo na gesi imetudhuru leo. Kwa leo kuna watoto watu wamepelekwa hospitali wamesuffocate sababu ya hiyo gesi moja.
Nikiripotia habari za Boss.
Na hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nafika tamati mwa habari zetu kwa leo, lakini nitakuwa ninampisha mwenzangu Anthony Aroshe katika kipindi Tukutane Viwanjani. Hadi kesho saa na wakati kama wa leo, mimi ni Bright Mwandodo na kutakia usiku usokuwa na bugdha.